Siku chache baada ya Wizara ya Afya kuufunga mwalo wa Mwembeni uliopo wilayani Chato mkoani Geita baada ya eneo hilo kupatikana mtu mmoja mwenye ugonjwa wa kipindupindu, baadhi ya wananchi wa eneo hilo wameupongeza uongozi wa hifadhi ya kisiwa cha Rubondo kwa kusaidia vifaa mbalimbali kwa ajili ya ujenzi wa choo ili kukidhi vigezo vilivyoainishwa na serikali kabla ya kuruhusiwa kuendelea na shughuli za kibinadamu. Wakiongea na STV News iliyofika eneo hilo kujionea jitihada zinazoendelea kufanywa kwa lengo la kukidhi vigezo vya mwalo huo kufunguliwa upya, wamesema.
Kushirikiana na mafundi ili kusudi tufanye kazi kwa wepesi zaidi na tayari mwalo wetu ukapate kufunguliwa.
Jeshi la hifadhi limetoa msaada wa hali ya juu na nishukuru vile vile. Na sisi tumepatwa na tatizo la kipindupindu, lakini kiujumla naishukuru sana serikali imewekeza nguvu baada ya kupatwa na tatizo hili, na mpaka sasa tunaendelea kufanya maelekezo kama walivyotuelekeza.
Kwa upande wake, ofisa uhusiano wa ujirani mwema wa hifadhi ya kisiwa cha Rubondo, Grayson Chegere, amesema.
Kwa sisi kama hifadhi tumeguswa kwa sababu hawa ni watu wetu wa karibu, ni majirani zetu, lakini tumeona mchango wetu unaweza kusaidia, kwani huu mwalo ukifungwa vijana wengi watakosa ajira, lakini mwisho wa siku hao ambao watakosa ajira wanaweza wakajiingiza kwenye vitendo viovu vya kuvamia hifadhi na kufanya uvuvi haramu. Hivyo basi hifadhi imeamua kutoa mifuko miwili ya simenti pamoja na nondo 10 pamoja na mbao 12 kwa ajili ya kuwezeka chochoo.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Chato Mhandisi Deusdedith Katware amesema jitihada zinaendelea kufanyika usiku na mchana ili kukamilisha haraka ujenzi wa vyoo kwenye eneo hilo ili shughuli za kibinadamu ziendelee.
Tumesukuma kufanya hivyo kwa sababu tunafahamu kwamba Chato inategemea uvuvi katika shughuli zetu zake za kiuchumi. Kwa hiyo tukifunga mwalo tunajua kabisa tutakuwa tumeumiza watu wengi sana. Sasa hatutaki tuumize watu hao kwa muda mrefu. Ndio maana sisi wilaya nzima tumeshuka chini kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa muda mfupi na tuweze kuruhusu shughuli za kiuchumi.
Hii ni STV Online Media ikikukaribisha kwenye meza ya habari mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kisiasa, burudani na michezo. STV Online Media tunapasha habari za mitandaoni zilizojaa weledi. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Twitter pamoja na YouTube kwa jina la STV Online Media 15. Tumedhamiria kukuhudumia kwa weledi wa hali ya juu. Wasiliana nasi sasa tukuhudumie. STV karibu yako. Hii ni STV.